Soko la veterinari lililopo Tazara wilaya ya Temeke ambao limeungua na moto. Sasa mkuu wa mkoa huu wa Dar es Salaam Amos Makalla ameweza kusema chanzo cha moto huu ni kwamba ni hitilafu ya umeme. Sasa RC Makalla amesema hayo alipotembelea soko hilo kujionea uharibifu wa mali uliotokana na moto huo, ambapo amesema taarifa za awali zilionyesha moto huo umeathiri vibanda 453. RC Makalla amesema serikali inafanya taratibu za haraka kuhakikisha kazi za urejeshaji miundombinu iliyoharibika inafanyika usiku na mchana ili wafanyabiashara warudi kuendelea na biashara na kuahidi kwamba hakuna mfanyabiashara atakayeondolewa. RC Makalla ametoa pole kwa wafanyabiashara walioathiriwa na moto huo na kuwataka kuwa watulivu wakati serikali yao inaendelea kutatua changamoto hiyo. Na kutokana na matukio ya moto kujirudia mara kwa mara, RC Makalla ameendelea kutoa wito kwa viongozi wa masoko kwamba kuhakikisha kila soko linakuwa na fundi umeme anayetambuliwa na TANESCO, halmashauri, ili kuweka vifaa vya udhibiti moto kwenye hilo soko, na wafanyabiashara waache tabia ya kuunjika maharage jikoni ili asubuhi akute yameiva, na pia kutaka masoko yawe na ulinzi. Basi mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, hii ni taarifa kutoka kwa huyu RC wa Dar es Salaam Amos Makalla kutokana na ile taarifa ya moto ambao umeweza kutokea kwenye soko la veterinari huko Tazara wilaya ya Temeke. Ameomba pia kuwe kuna mafundi umeme katika masoko na pia kuwe kuna walinzi ili kuepusha majanga kama haya masokoni. Basi endelea kufuatilia Kismaty TV kwa habari za kila siku. Mimi ni Cosmas John.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.